Hapa tuliambiwa kwamba ugonjwa huu hauambukizwi kwa njia ya hewa, na ni kweli, na nyinyi mmesema kwa sababu ni taarifa za kitabibu. Lakini sasa unaangalia, mimi toka asubuhi, haki ya Mungu, yani mpaka mbavu zilikuwa zinauma kwa ajili ya hii kitu. Lakini nikaweka nikasema ni sawa, ndio maana hata nyinyi hamna barakoa kwa sababu mnajua kabisa ugonjwa huu hauambukizwi kwa njia ya hewa. Sasa nataka unisaidie kitu kimoja. Sisi kule tunakokaa vijijini, pamoja na hamasa hii, tuna changamoto. Unaona hizi nyumba za majani, popo wanapenda kuishi mule. Yaani ukifungua tu mlango unaona popo asubuhi anaondoka, jioni tena anarudi. Na wametuambia ugonjwa huu uko kwenye popo na manyani, na manyani nayo ndio yako karibu hapa. Kila siku sasa yameanza kwenda kwenye mahindi, lakini pia kwenye mahindi haya wananchi wetu sasa hawaendi hata kuyafukuza. Sasa yanakula mahindi. Kwa sababu tumeshawaambia mchungane na nyani na msile tena hata manyama yaliyobanikwa. Inawezekana mtu anaenda analiua, nyinyi mnafikiri labda ameleta nyati au nini, mnanunua, kumbe mmenunua nani nyani.
Mwenyekiti, niseme tu kwamba safari moja huanzisha nyingine. Leo hii baada ya kuonekana wanyama hawa wameungwa kabisa kwenye uenezaji wa magonjwa, milipuko ya magonjwa. Leo wananchi wa Ruziba wanaogopa kufukuza wanyama hawa na wamewaacha, yani wakiingia mashambani wanawaacha, hakuna anayehitaji kukanyaga mahala hata walipokanyaga, kugusa walipotoka, kwa sababu ni mwiko, tunaambiwa wanaeneza magonjwa. Kwa hiyo hii tujipange tu kwamba tumepata ugonjwa, lakini tutapata na njaa ya kutosha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Ruziba ni chanzo, ndio kitovu cha mlipuko wa ugonjwa. Na hivi tunavyosikia kwamba hata Benki ya Dunia yaweza ikatoa chochote au imekwisha toa chochote. Mimi nafikiri ya kwanza muiangalie kata ya Ruziba. Hatuna barabara, hatuna maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema tunawe mikono, lakini na hasa pale maeneo ya Katerera hawana maji hata ya kunawa mikono. Lakini kwa kweli nyani wapo, maembe yakiiva wanakula na binadamu, mahindi yakiiva ni hivyo, mihogo ni hivyo. Kwa hiyo mimi nilitaka kujua nini hatima ya wanyama hawa.
Tunaweza tukawa ndio chanzo tukawa tunaeneza magonjwa katika mazingira ambapo wanyama hao walipo. Kwa hiyo tutaendelea kuwatishia na kuwarudisha polini. Tutaendelea kushirikiana na watu wa TANAPA ili zoezi hili liweze kuendelea, ili wasiendelee kuharibu mazao zaidi. Wao watawasiliana na watu wa Wizara ya Afya, wataangalia namna watakavyojilinda na watakuja katika maeneo hayo kwa ajili ya kuendelea na zoezi la kuwatishia wanyama hao. Nadhani waheshimiwa, tukubaliane katika namna hiyo.
Size mambo machache kabla sijakaa. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kwenye maeneo yetu. Iwe ni marufuku mwananchi yeyote kutumia nini? Nyama ya poli, nyama poli. Twende tukawahamasishe wananchi. Pale watakapotumia kwa asili itakuwa ni hatari, hajihatarishi yeye peke yake, anatuhatarisha sisi sote. Iwe ni marufuku wananchi wetu kuingia polini kwenye hifadhi na kuchukua aidha kuwinda ama sijui kuchukua mizoga. Hapana. Mheshimiwa madiwani, twende tukawa kaitisheni WDC za dharura. Mnao wenye vitu wa vijiji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, mtoe hayo maelekezo kwamba hiyo ni marufuku. Lakini kumeibuka tabia ya watu kuuza nyama ambazo hazijapimwa, hazijakaguliwa. Hilo jambo na lenyewe hapana. Nishaelekeza kwenye kikao changu cha kamati ya usalama kwamba hizo tabia zisijirudie, na atakayebainika hatua za kisheria zichukuliwe mara moja kwa mtu ambaye atauza nyama ambayo haijakaguliwa na wataalamu wetu wa halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nikazie kwenye elimu hiyo ya jana ni la kuhusu waganga wa kienyeji. Wameelekezwa na kufundishwa hawaruhusiwi kulaza wagonjwa kwenye maeneo yao ya tiba. Maeneo ya tiba haruhusiwi. Mtu ameenda anaumwa kichwa, sijui ana homa, yeye anasema lala hapo nitakupa mwarobaini. Hapana.
Kwa jina naitwa Deus Adiliani kutoka kata ya Ruziba, kijiji cha Ruziba A. Sisi hapa tulipo tunaishi na nyani, Na tuko karibu nazo, karibu pembezoni mwa jeshini hapo. Tulishawahi kuomba katika maliasili hapa TANAPA hapa ili hizi nyani wafukuze ziende mbali, ila msaada wote hatuupati. Kweli nyani zinakula mahindi, zinashinda migombani mle, mapapai na maembe. Katika serikali ingetusaidia kuja kufukuza hawa wanyama waende mbali.